Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako, ambapo ikumbukwe Real Bamako ni miongoni mwa timu ambayo inafanya poa sana katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike Real Bamako ni klabu ambayo inatokea katika Mali na mpaka sasa wamecheza michezo miwili ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, na katika michezo hiyo miwili walianza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe wakiwa ugenini, walipoteza kwa bao 3-1, na walivyokuwa nyumbani kwao wameweza kutoa sare dhidi ya US Monastir, sare ya goli 1-1. Lakini kwa upande wa Yanga wao wametupa karata zao mbili, mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir na kupoteza kwa bao 2-0, lakini mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe Yanga wakaweza kufanya miujiza na kuweza kushinda bao 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo tunaona mchezo huu utakwenda kuikutanisha Yanga ambayo tayari imeweza kuwasili katika nchi ya Mali. Sasa hii ndiyo historia kidogo ya Real Bamako. Kwa hiyo hebu wafahamu kiundani zaidi wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga Real Bamako, ambapo kwa upande mwingine watakwenda kukutana siku hiyo ya Jumapili. Ni timu kubwa kutokea huko Afrika ya Magharibi. Ifahamike Real Bamako jina lake halisi ni Association Sportive du Real Bamako, na wanajulikana maarufu, yaani jina lao la umaarufu wanajulikana kama The Scorpion Le Real. Klabu hii ilianzishwa miaka 62 nyuma, yani mwaka 1960, na ilianzishwa huko Bamako, na klabu hii inashiriki ligi kuu ya Mali inayoitwa Malian Premium Division. Real Bamako wanamiliki uwanja wao unaoitwa Stade Modibo Keita Bamako wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 35,000. Real Bamako wameshakuwa mabingwa mara 6 wa ligi ya Malian Premium, huku wakichukua Malian Cup mara 10. Mafanikio makubwa Real Bamako waliipata mwaka 1966 ambako walifanikiwa kufika fainali ya CAF Champions League. Kwa kipindi hicho ligi ilikuwa inaitwa African Cup of Champions Club, wakipoteza kwa jumla magoli 5-4 baada ya michezo miwili wakicheza dhidi ya Stade Abidjan ya nchini Ivory Coast. Kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni Real Bamako wamekuwa hawana rekodi nzuri kwenye michuano ya CAF. Mwaka 2018 waliweza kutolewa kwenye hatua za awali mashindano haya makubwa ya CAF. Real Bamako mchezaji aliyefanikiwa zaidi ni Salif Keita kwa jina maarufu Domingo mwaka 1963 mpaka 67 na mwaka 1970 alifanikiwa kutoa tuzo ya Africa Ballon d'Or winner akiwa na Saint Etienne ya Ufaransa, bila ya kumsahau Bissouma wa Tottenham ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Tottenham, basi alitokea katika klabu ya soka ya Real Bamako. Kwa hiyo Real Bamako ni miongoni mwa klabu kutokea katika nchi ya Mali ambayo inatengeneza vipaji zaidi. Na ikumbukwe Yanga anaenda kukutana miamba Real Bamako, na ikumbukwe golikipa Djigui Diarra ni mchezaji anayetokea Mali, kwa hiyo huenda akatumika zaidi na kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuifahamu vizuri Real Bamako. Huu ni mchezo ambao Yanga wakifanikiwa kushinda basi watafufua matumaini ya kuweza kusonga mbali zaidi katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama mwana Yanga, nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, unaiombea Yanga ushindi wa goli ngapi? Na je, kwa jinsi ambavyo umeifahamu Real Bamako itaweza kuisumbua Yanga? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.